Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na darasa zetu za bustanini katika mada ambayo kwamba tumeiita nadharia ya utatuzi wa matatizo au gharama za mabadiliko ya kijamii. Hii ni video ya sita toka tuanze, na katika video ya tano tuliashiria vipi matatizo yanavyoanza baina ya mtu na mtu, baina ya jamii na jamii, baina ya kikundi fulani, na tukazungumza kwamba chanzo cha matatizo ni mgongano wa maslaha. Sasa nini kinachotokeza mgongano wa maslaha unapodhihiri baina ya mtu na mtu au kundi na kundi au jamii na jamii, nchi na nchi? Mara zote maslahatu mu'tabara inaeleweka, yani haki inaeleweka kwamba ni haki, hakuna mtu atakayeikanusha kwamba ni haki. Na butlan batil, yani maslahatu ghair mu'tabara, vivyo hivyo hueleweka. Sasa inapotokeza kukinzana kwa maslahi za watu, mara zote upande wa maslaha ghair mu'tabara, upande wa butlan wa batil, huchukua juhudi za kufanya propaganda, juhudi za kufanya propaganda ili upande wa maslahatu mu'tabara uonekane ni upande mbaya, hasa hasa ikiwa hawa kundi la maslahatu ghair mu'tabara likiwa ndilo lililotangulia katika eneo au likiwa na ushawishi kwa kiasi fulani katika jamii, basi kinachofanyika ni propaganda za hali ya juu ili ionekane upande mwingine wa maslahatu mu'tabara si upande mzuri, na juhudi za mbio hufanywa kimakusudi kueneza chuki ili upande wa maslahatu mu'tabara usije juu ukajulikana, usije juu ukakubalika. Ndio juhudi zitafanywa, sio za kawaida. Bahati mbaya iwe upande wa maslahatu ghair mu'tabara katika jamii uwe na hadhi, na upande wa maslahatu mu'tabara usiwe na hadhi. Mfano, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameikuta jamii yake ina misingi fulani ya kuishi, na wale waliokuwa wakiongoza jamii husika walikuwa wametawala kuendesha mambo kwa kutumia maslahatu ghair mu'tabara, na mtume hapo alipo ni yatima, maisha yake makubwa ameyaendesha kwa kuchunga wanyama, yani mlishaji, mchungaji wa kawaida Atapokutana na watu wengine, wewe mwenyewe unaelewa hali ya mkulima, hali ya mchungaji, mchunga wanyama inakuwaje anapokutana na watu wengine waliokuwa sio wachunga wanyama. Sasa wakati apewa utume kwa ajili ya kuibadilisha jamii, watu wa mwanzo waliomkubali mtume pia walikuwa ni wanyonge, walikuwa ni watumwa ambao bado wamo utumwani, au ni watu walio huru wameachwa, walikuwa ni watumwa hapo awali. Unaona taswira hiyo? Na wale waliokuwa wana maslaha ghairi mu'tabara ndio bwana wakubwa katika jamii husika. Mfano mwingine ni mfano wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim vivyo hivyo naye alifanyiwa propaganda ili aonekane ni mbaya. Kina Nabii Shuaib, hawa ni manabii, na tuna mifano iliyo hai kwa waliokuwa sio manabii. Wewe fuatilia tu ndani ya jamii unakoishi wewe, msikilizaji wa video hii, msikilizaji wa mada hii, tunaamini fika kwamba unajua haki ni nini na batili ni nini, chuki ni nini na upendo ni upi. Fuatilia ndani ya jamii ambayo kwamba yameshadhihiri mgongano wa maslahi, hali ni ile ile ya chuki. Fuatilia, utabaini kwamba pande hizi zitakuwa za kinzana mno, na kwa bahati mbaya mara zote ni mara chache sana, mara zote maslahatu ghairi mutabara inakuwa ndio ilitangulia katika eneo, na hawa watu wanaoitumia maslaha haya wanakuwa mara zote ni watu fulani katika jamii, watajiona wana hadhi au kweli watakuwa na hadhi ndani ya jamii husika. Kwa hiyo wakati wa mgongano wa maslaha wao huonekana na hujihisi kana kwamba watapoteza hadhi waliokuwa nayo hapo awali. Sasa inabidi kukaa makini na watanabahisha watu wawili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kwamba yumo katika lengo la kuibadili jamii. Kazi ya kuibadili jamii ni kazi nzito mno, ni kazi nzito mno. Kumbukeni katika video ya 4 tulielezea malengo yaliyopelekea mitume kuletwa, tulielezea malengo yaliyopelekea mitume kupewa vitabu. Swala la kuibadili jamii lina gharama yake. Inabidi mtu awe tayari kuchafuliwa. Huwezi ukalifanya jambo ila watatokeza watu kwa wazi au kwa siri, chini kwa chini, watalikejeli, watafanya propaganda ili ulilonalo watu wasiligeukie.
Sasa ikiwa wewe ni mmoja wa watu wenye kutaka kufanya islah, kuleta mabadiliko, kubali na uwe tayari kuzisikiliza lawama, halafu ukachukua subra ukaendelea na ulilonalo kwa hali yoyote, kwa gharama yoyote, madam uadui haujafikia daraja ya kutaka utolewe roho. Lakini kiuhalisia, mara kwa mara uadui unaweza ukafikia hasa watu wakawa tayari kukutoa roho, watu wakawa tayari kukuombea dua mbaya. Thubutu, endelea, shikamana na msimamo ulionao, haki itakuja kufika, hata kama ni kwa kuchelewa, lakini itafika tu. Sasa swala la mgongano wa maslaha huja likapelekea, ikiwa utasalimika wewe mwenye kutaka mabadiliko, huja likapelekea watu wakaingia katika swala la ukosefu na uvunjifu wa amani. Na itapovunjika amani, itapokosa amani, lazima watu watatafuta namna ya kutafuta suluhu. Tutatoa mfano kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyothubutu, ameendelea kuwa ndani ya jamii akililingania, akilisimamia lile la kwake. Watu wa maslahatu ghair mutabara walielewa kwamba ni maamuzi kayaamua, hakuna njia nyingine. Wakaanza kutafuta suluhu. Suluhu ya kwanza, walimfuata ami yake Aba Talib, wakamweleza, tunakuomba, tunakuomba kubali mwanao, mtoto wa ami yake, mtoto wa kaka yako, kubali tumpoteze duniani, umtose, tutakupatia mtoto ambaye ni bora kuliko yeye katika wale tuliowazaa. Wamo katika kutafuta suluhu ili yale anayoyasimamia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yapotee ndani ya jamii, yasisikike tena. Kwa bahati nzuri, Abu Talibu hakuwa tayari na proposal hiyo ya suluhu. Wakaja tena na proposal nyingine, kwa kuwa ami yake hayupo tayari kwa hili, huyu tukimfanyia baya ami yake atasimama kidete na mwanawe, tunaweza tukafeli. Wakabadili njia nyingine ya suluhu, wakamfuata sallallahu alaihi wasallam kumweleza kwamba unayoyafanya yanaeleweka, tumechoka na nini, kuna haja ya suluhu liliyokuweko, uwe tayari tu kuja kwetu tukaenda kwenye mambo yetu, uje mara moja tu, uje mara moja tu, sisi haidhuru kwako, tutakuja mwaka mzima. Njia za kutafuta suluhu. Almuradi maslahatu ghair mu'tabara yanatafuta njia ya kuzima maslahatu mu'tabara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa tayari na hali hii ya kumpatia uthubutu. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, waambie ewe Muhammad, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, nyinyi mimi siabudu vile mnavyoviabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemuabudu.
Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Yani nitaendelea kusimamia haya maslaha na nyinyi endeleeni kubaki na habari zenu, sababu kwa hali yoyote haki ni haki. Ikipata wa kusimamia haki hiyo, inafika muda ikaeleweka na ikasimama. Hatukutumwa, tumo katika kuonya na kutaka kuwafaidisha wenye kutaka kufaidi. Yawezekana wasiwe kwa zama hizi, lakini madamu ni rekodi zipo, japo wajao wanaweza wakawa ndio wafaidi wa habari hizi. Wala hatumwelekezi yeyote isipokuwa yule mwenye kutaka kufaidi. Subiria video ya 7. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Shukran.